Cha kwanza inabidi tuamini kila mmoja na falsafa ambayo anakuwa anaizungumza, si ndio? Kitazama Young Africans ambavyo hatua waliopitia yao kutoka kwenye hatua ya first preliminary round, second preliminary round, lakini pia vile vile unakuja katika hatua ya makundi, no doubt utawapongeza Young Africans, although kwa muda mrefu kipindi cha miaka nyuma back to back hawakuwahi kufanya vizuri kwenye tournament za michuano ya klabu bingwa barani Afrika wala tournament za CAF Confederation Cup, ila kwa sasa ukiwaangalia performance na ambavyo wanavyokuja, no doubt unawatazama Young Africans ni timu ambayo kama imejipata tuseme, si ndio? Tayari imekwisha kujipambanua ndani ya ligi kuu Tanzania bara, lakini pia vile vile inahitaji kwenda kuonesha makucha mengine nje ya mipaka ya Tanzania, nikiwa na maana kwenye tournament za CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup huko kwenye michuano ya CAF. Lakini sasa njoo hapa nikirejea kwenye swali lako ambalo umeniuliza, Young Africans wanaonekana kama wana mtihani mkubwa. Although ukimsikiliza msemaji wa klabu ya soka Young Africans Ahmed Ally Shaban Kamwe anakwambia ni kwamba wana mlima mzito wa kupanda kutokana na timu ambazo walizokuwa nazo. Lakini pia vile vile ukijaribu kuzichanganua hizi timu, ninaamini ya kwamba ni miongoni mwa timu ambazo ni timu nzuri, timu ambazo zina pesa, lakini current ni timu ambazo zinaonekana kwa sasa hivi kuja kwenye ubora wake ambavyo wanautazama. Why? Young Africans wamepangiwa na Al Ahly. Al Ahly kwa miaka ya nyuma ukikutana nayo ni timu miongoni mwa timu tishio, utaambiwa Al Ahly. Lakini kwa sasa hivi kwa namna ambavyo ukichanganua na ukichanga karata zako vizuri, mimi naamini ya kwamba kwa performance ambayo wanao Young Africans, commitment baadhi ya wachezaji ambao wako nayo, ubora waliokuwa nao wa goalkeeper DG Diarra, no doubt mimi ukiniambia Young Africans sijajua labda kwa Misri, lakini ukija hapa na uhakika Young Africans wanaweza kukusanya alama tatu katika dimba la Benjamin William Mkapa. Why? Nenda kaiangalie performance ya Young Africans, nenda kaiangalie performance ya Al Ahly, utagundua ya kwamba hawapishani sana. Umeelewa? Nenda kaiangalie Al Ahly ya misimu ambayo mitatu mpaka minne nyuma back, utakuja utagundua ya kwamba kuna kitu ambacho Young Africans wanakihitaji kwenda kukiprove kutoka kwa Al Ahly ya kwamba hawa majamaa ni unga. Brother, asikudanganye mtu. Ukiitazama Al Ahly ambayo ya misimu kadhaa nyuma, Al Ahly ambayo ukiangalia katika hatua ya makundi, sio Al Ahly ambayo ni timu tishio. Ahly wanakuwa tishio wakati wanaingia kwenye stage ya knockout, nikiwa na maana ya kwamba hapa anahitajika apatikane mmoja ndiyo afuzu kuelekea katika hatua inayofuata. Hapa ndipo tutakapokwenda kugundua ubora wa Al Ahly uko wapi, utimamu wa Al Ahly uko wapi wanapokuwa kwenye hatua ya knockout. Ila wanapokuwa katika hizi hatua za group stage, no doubt brother, kila mmoja anakuwa anachanga karata zake vizuri, nikiwa na maana kila mmoja anakuwa anaangalia kitu ambacho anachokitaka mimi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakwenda kufanya vizuri namba moja, lakini pia vile vile nakwenda kutumia rasilimali zangu vizuri, nikiwa na maana ya uwanja wangu wa nyumbani vizuri, nikiwa katika eneo langu la nyumbani, ambapo Young Africans wameuchagua uwanja wao kama uwanja wa New Amani, kama uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba ukiniambia Young Africans wanakwenda kukutana na Ahly, ninaamini Young Africans wanaweza kukusanya alama tatu katika dimba la New Amani. Ukirudi tena ukaniambia FAR Rabat, although hakuna mtu ambaye nimejaribu kulifuatilia soka la Morocco kwa sasa hivi, ukizungumzia kwa msimu wa mwaka jana, no doubt Giant alikuwa ni RS Berkane, alionyesha performance nzuri, lakini ukimwangalia RS Berkane huyo huyo alipokwenda kucheza dhidi ya FAR Rabat, mchezo wa kwanza RS Berkane anapoteza akiwa nyumbani kwake, no, anashinda akiwa nyumbani kwake, and then second wanapokwenda kwenye mzunguko wa raundi ya pili, FAR Rabat wanakwenda kumfunga RS Berkane. Berkane sio timu ndogo. Berkane ni miongoni mwa timu ambazo zimekuja kumtoa jasho Simba katika ardhi ya Tanzania, nikiwa na maana katika viwanja vya New Amani. Utagundua ya kwamba sio timu mbaya, ni timu nzuri, lakini pia vile vile utagundua kuna kitu ambacho wamedhamiria kwa msimu huu kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri kwenye hizi tournament za CAF. Hawa ninamaanisha FAR Rabat. Sasa ule ubora ambao mimi nilishawahi kushuhudia wa FAR Rabat kipindi ambacho Henock Inonga Baka anaondoka ndani ya Simba Sports Club anakwenda FAR Rabat. Kumbuka ya kwamba wakati anatoka hapa anakwenda pale hakuwahi kupata hata namba.
Although mwalimu alikuwa anajaribu kumwamini kunako dakika ya 80, 85, 89, 90 anapewa nafasi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba naye pia anapata ile fitness katika mechi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hivi inakuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo mimi mwenyewe binafsi naamini ya kwamba kuna kitu ambacho Young Africans watakwenda kuhakikisha kwamba wanakwenda kukifanya, lakini sio kukifanya tu peke yake. Nina uhakika unapoizungumzia Young Africans na FAR Rabat, watu wengi wanahisi ya kwamba Young Africans hawezi kumfunga FAR Rabat. Ndipo kila mmoja ambapo kwenye mindset yake anatengeneza. Sio timu mbaya, ni timu nzuri. Lakini kwenye hizi hatua kila mmoja tunasema acheze nyumbani kwake. Kama Young Africans atachanga vizuri karata zake dhidi ya Al Ahly, ninaamini alama tatu Ahly ataziacha hapa. Kama Young Africans atacheza karata zake vizuri dhidi ya FAR Rabat, ninaamini ya kwamba alama tatu FAR Rabat ataziacha hapa. Na hii ili iwe rahisi kwa Young Africans, chukua hii maneno yangu na ninakuhakikishia, ili iwe rahisi kwa Young Africans, mchezo wa kwanza ni lazima Young Africans ashinde akiwa nyumbani kwa ajili ya kujitengenezea mazingira mazuri na confidence nzuri kuelekea katika hatua zingine zinazofuata. Nikiwa na maana mchezo wa pili, mchezo wa tatu, mchezo wa nne, wa tano mpaka ule wengine wa mwisho. Ninaamini Young Africans kama atafanya vizuri, alama 9 naziona akiziendeleza kuzibakiza hapa. Lakini pia vile vile JS Kabylie inaongozwa chini ya kocha Benchika. Benchika alishawahi kuiongoza Simba. Lakini pia vile vile licha ya kuiongoza Simba pia vile vile unagundua ya kwamba at the same kuna kipindi Benchika mwenyewe alishawahi kukaa chini kwenye bench kipindi anahudumu ndani ya Simba takriban ya dakika 15 mpaka 20 akiwa anajiuliza ubora wa Young Africans uko wapi na uwezo wa kufungwa. Lakini pia vile vile alishawahi kukaa chini na kujihakikishia kwamba hii timu si timu dhaifu kama vile ninavyofikiria. Watu wengi wanashindwa kuelewa kitu kimoja, lakini pia vile vile hawatonielewa mimi kitu ambacho ninachokizungumza. Chukua haya maneno yangu. Young Africans anakusanya alama si chini ya alama 7.
Kwa
Atapata. Si chini ya alama 7 Young Africans na waona.
Yanga hii
Brother, ngoja nikwambie kitu ambacho nyie mnashindwa kukielewa. Chukua haya maneno yangu na nakwambia, lakini pia vile vile nakuhakikishia Young Africans ina Pacome Zouzoua. Ubora wa Young Africans ambao wako nao golini kwa upande wa Djigui Diarra ni ubora mkubwa ambao wako nao. Ubora wa Young Africans ambao wako nao katika eneo zima la ulinzi. Brother, alikuja mshambuliaji hatari katika timu ya taifa. Anatokea Guinea, anachezea kwenye nako klabu ya soka ya Dortmund. Pindi wakati wanakuja hapa, wakati anatoka huko Dortmund alikuwa akisifika sana. Yeye ndiyo mfungaji hatari. Akarudi akakuja kukutana na Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job. Wali block tu, ni timing tu za mchezaji. Mchezaji anacheza Dortmund anashindwa kupita ndani ya mianya ya Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job. Hao Waarabu wakina nani? Hao Waarabu ni wakina nani? Unakutana na Dickson Job ambaye yupo timamu kiakili, kimwili, lakini pia vile vile yuko fitness kwenye ubora wake. Haya, njoo tuanze kuzungumzia kwenye eneo la defensive la Young Africans. Unakwenda kukutana fullback Mohamed Hussein Tshabalala. Ukirudi kwa upande mwingine kule unakwenda kukutana kama although sijajua, lakini kama Atola kwa Siao atakuwa amepona. Lakini unaenda kukutana na eneo zima jingine la eneo la katikati, unakwenda kukutana na mtu kama Ibrahim Bacca, bila kumsahau Dickson Job. Naenda kakutane na Djigui Diarra. Naenda kawaulize Simba kesho asubuhi, ukiwaamsha asubuhi ukaambia tuingieni ndani ya pitch kwa Yanga hii ambayo ina backline ya watu wao, Simba mwenyewe hapo achomoki. Njoo tena unaondoka, unarudi katika eneo la kiungo. Siku hiyo unaamka unamkuta Mudathiri Haya Abasi yuko timamu kiakili, unamkuta Mudathiri Haya Abasi yupo kimwili, na unamkuta Mudathiri Haya Abasi yuko timamu kiakili. Alafu unakwenda kusaidizana katika hilo eneo la kiungo, unakwenda kusaidizana na mtu kama Duke Abuya. Anakata, anafika box to box, anapiga high balls, anapiga take, ana slide, anapiga tackling. Ukiwakuta watu wao wameamka kimwili na kiakili, na waona Young Africans. Labda kuna eneo ambalo Young Africans wanabidi walichunge sana.
wapi hapo?
Miongoni mwa maeneo ambayo Young Africans wanabidi wajidhatiti cha kwanza, na lakini pia vile vile wahakikishe wako timamu na kiakili kweli kweli, ni eneo zima la safu ya ushambuliaji. Nikiwa na maana kama wataamua kutumia nafasi hizo vizuri, Andre Boyeli pamoja na Prince Mpumelelo Dube, itakuwa ni siku nzuri kwao kazini. Lakini wanapokwenda kucheza na hizi timu, kama watashindwa kutumia nafasi vizuri, ninaamini direct kuna kitu kitakachokuja kuwagharimu Young Africans. Ila ninaelewa kama mwalimu ataamua kuja na mbinu nyingine, kocha mpya wa Young Africans Pedro ataamua kuja na mbinu nyingine, kuto kutumia, yani it's like kuna mfumo ambao unautumia namba 9, it's like a bushing, lakini inatumia wings za ndani kwa ajili ya kwenda kufanya counter attacking kwenye eneo zima la timu pinzani. Young Africans anaweza kuibuka na ushindi wa magoli mengi sana, isipokuwa tu watahitaji tu mtaji mzuri kutoka kwa mashabiki wao ambao wataingia uwanjani na kuchangiza katika eneo zima la mashabiki kwa ajili ya kuhakikisha wachezaji wanapata ile confidence na morali kuelekea kwenye mchezo husika.
Derek, Young Africans malengo yao ilikuwa ni kufika katika hatua ya makundi na wamefanikiwa kuingia. Pengine hii inaweza ikawafanya wasiwe na pressure ya kuelekea katika kutafuta robo finali.
Si kweli, si kweli kwenye hilo. Ikiwa na maana ya kwamba matarajio yako yanaweza yakawa ni mazuri, lakini pia vile vile angekuwa ni Young Africans anashiriki peke yake kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, yuko peke yake, nadhani ya kwamba wangekuwa wamefanikiwa kwa 89%. Lakini Young Africans hawezi kufanikiwa kwa 89% lihali ana mpinzani wake ambaye ni Simba Sports Club. Itakuwa ni mbaya zaidi kama Simba atafanikiwa kuelekea kwenye hatua ya robo finali, Young Africans akaishia katika hatua ya makundi. Kuna baadhi ya mashabiki wengine watalaumu na kudhihaki uongozi ni mbaya. Trust me. Trust me.
Wanaweza wakalaumu wakati tayari target yao imeshafikia.
Target sio shida. Ila elewa hiki kitu ambacho nachokwambia. Unaweza ukawa umefikia kwenye malengo yako. Sawa na leo hii na wewe umepata video moja ina viewers 2000. Huyo hiyo video ambayo umeipata wewe viewers 2000, kuna mwenzio amepata viewers 400,000. Kuna maswala ambapo atakuwa anajiuliza kwenye akili yake, why wewe umepata 400,000, kwa nini mimi nimepata 2000? Kisha kutokea kitu kama hicho. Sasa the way ambavyo utakuwa una feel pain kwa upande wako, kwa nini Simba anakwenda robo finali and then kwa nini mimi nimeishia hatua ya makundi? Ndicho ambacho kitakachokuwa kikiwauma. Fedhea itawarejea mashabiki wa Yanga, fedhea itawarejea viongozi wa Young Africans kwenye hilo eneo ya kwamba wameshindwa kujipambanua lihali watani wao ama wapinzani wao katika ardhi ya Tanzania, nikiwa na maana ya Simba, wamefika katika hatua ya robo finali, wanasonga mbele, wao wameishia katika hatua ya makundi. Hakuna kitu kinachouma kama dhihaka ambayo unakuwa unafanyiwa na mtu. Dhihaka inauma, dhihaka ina feel pain ukiwa kuna mtu anakudhihaki. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo Young Africans wanabidi wajiulize mara mbili mbili. Ni miongoni mwa vitu ambavyo Young Africans wanabidi wakae chini wavitafakari kwa namna moja au nyingine, kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba kama watashindwa kufuzu hatua ya robo finali, wamuombee Simba naye pia mabaya asiweze kutoboa hatua ya robo finali.
Derek, tukimaliza kwa upande wa Young Africans, Yanga namna ilivyoingia katika msimu imeingia kwa kusuasua sana, na sasa hivi tayari na kocha mpya mwingine ambaye ni Pedro.
Wewe ndio unaona Young Africans inasuasua.
Kwa mtazamo namna ilivyokuwa na wachezaji ambao wamesajiliwa wameonekana wengine kama vile waeleweki eleweki, lakini pamoja leo hii wamemtangaza kwamba Clement Mzize hatacheza ndani ya wiki 8 hadi 10. Pengine hii inaweza ikawapunguzia mwendo katika michuano yao ya kimataifa.
Siamini kama inaweza kupunguza mwendo kwa Young Africans. Siamini kwa sababu ya kwamba tangu ligi kuu Tanzania bara inaanza, Young Africans hawajawahi kumtumia Clement Mzize. Tangu kwenye tournament za CAF Champions League na CAF Confederation, CAF Champions League hatua ya first preliminary round na second preliminary round, Young Africans hawajamtumia Clement Mzize. Kiufupi easy ni kusema ya kwamba Young Africans hawajamtumia Clement Mzize kwenye michuano yoyote mpaka hivi sasa. Kama mchezaji hujamtumia kwenye michuano yoyote tokea sasa, kitu gani ambacho kitakachokuuma?
Hakuna kitu chochote ambacho kitakachoweza kukuuma kama hakuna kitu chochote ambacho hujawahi kukitumia na wala hakijawahi kukupa faida. Although tunaamini ya kwamba alishawahi kuwapa faida Young Africans kwa muda wa msimu kadhaa huko nyuma, na alishawahi kugombania kwenye zile ving'ang'anyiro vya mfungaji bora kwa msimu uliomalizika, lakini kwa msimu mwaka huu hajawahi. Kwa hiyo haiwezi kuwa pengo kwa Young Africans, isipokuwa mwalimu tu ni kukaa chini, kuchekecha kwa akili zake, kutafakari ni namna gani ambavyo anafikiri yeye, ni namna gani ambavyo anatazama yeye, na ni namna gani ambavyo yeye anahisi ya kwamba ninaweza kwenda na mfumo gani nikaweza kuipa faida Young Africans kwa msimu huu kwenye hizi hatua za makundi. Ukiniambia hivyo, nitakwambia kuna mfumo ambao nimeupenda Young Africans ambao wanautumia. Nilijaribu kufuatilia mchezo wake dhidi. Kuna kitu ambacho Young Africans walijaribu kuquit mapema sana. Baada ya kuona wanakosa nafasi nyingi kwenye eneo la kushambulia, mwalimu alibadili mfumo perpendicular.
Papendi?
Akachange mfumo direct. Baada ya kutumia forcing strikers kama namba 9, mwalimu aliamua kutumia wings na kujaribu kupiga mipira ya mbali. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa vitu ambavyo mwenyewe ukikaa chini utatafakari, lakini pia utaona na utagundua kuna kitu ambacho mwalimu huwa anaamini kwenye namna moja ama namna nyingine, anaweza kuhakikisha kwamba nina uwezo kupambana na nina uwezo kubadili gia angani kwa ajili ya kuhakikisha timu hii inakwenda kupata mafanikio. Nitakupa mfano mchezo ambao nimeuzungumzia dhidi ya Mtibwa Sugar. Wakati Prince Mpumelelo Dube anafeli kutumia nafasi, mwalimu aliamua kubadili mbinu na kuwaita wachezaji wa Young Africans haraka iwezekanavyo ndani ya uwanja na kubadili kwenye mifumo kwa haraka iwezekanavyo, ya kwamba tayari tumeshafeli kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatumia eneo zima la striker kwa ajili ya kuhakikisha tunapata magoli. Mohamed Hussein Tshabalala akajaribu kwenda kumwelekeza mtu kama Duke Abuya pamoja na wachezaji wengine, kama hapa tayari tumekwisha kufeli, tuende tukajaribu kupiga mipira ya mbali ambayo inaweza kwenda kutusaidia kupata matokeo. No doubt tunakuja kuangalia matunda ambayo ameyapata. Mohamed Hussein Tshabalala anajaribu kupiga 5 nje ya eneo la 18. Ana stretch na kujaribu kupiga anajaribu kupiga mipira ya mbali ambayo inakwenda kuingia kambani. Nenda kajaribu kaangalie pia mingine. Mwalimu anakwenda kumtumia mtu kama Celestine Ekua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaenda kutumia wings ambazo zinaingia ndani na kwenda kuleta madhara kwa timu pinzani. So mimi kwa upande wangu nadhani kwa wale ambao wanaibeza Young Africans watakuja kujiuliza maswali mengi sana. Kwenye kundi hili imekuwaje Young Africans? Sijasema imekuwa imefanya nini, lakini nimesema kwenye kundi hili imekuwaje Young Africans.
Sawa.